Huko unawekwa kwa pembeni hivi, wanaziba pale. Ndiyo sheria ya mwili wa binadamu. Kama ni Mkristo, wanatengeneza boksi linaitwa jeneza, unawekwa ndani, linapigwa na nyundo, halafu hapo juu anamwaga na zege, usitoke kabisa, usije ukahatarisha watu wengine. Sasa ule ni utaratibu wa kutupa, wameugawia jina lenye staha, linaitwa mazishi. Yaani ni kawaida kuwastahi watu kwamba utaratibu, kaeni kaeni maaskofu, utaratibu wa kutupa uitwe mazishi. Unaona sasa, kumbe mwili wa mtu ni afadhali mwili wa nguruwe. Samani kwa ndugu zangu Waislamu ambao mli nguruwe, mimi nakula kitimoto. Kumbe kitimoto ni afadhali, unakula kuku, unakula mbuzi, nyama choma, paka kondoo analiwa, lakini mwili wa mtu, paka bata analiwa, mwili wa mtu wa kutupa. Yaani wewe ukitoka ndani tu una expire. Tukuze Mwenyezi Mungu. Usilinge, usiloge wenzako, usiharibu wenzako, usiumize wenzako. Ndiyo maana leo nimekuja kufungua macho. Uiache nguvu za shetani, umwelekee Mungu, na uache giza uielekee nuru, upate msamaha wa dhambi. Ndiyo maana hebu sema, wewe unapotoka ndani ya mwili sasa unakuwa tu kama malaika, chakula chao kinabadilika. Na ndiyo maana kwenye kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 30, kwa maana katika kiama hawaoi wala kuolewa, bali huwa kama malaika. Yaani mtu anapofufuka hawezi kuolewa, anakuwa kama malaika. Marko 12 mstari wa 25, kwa maana watakapofufuka katika wafu hawaoi wala kuolewa, bali huwa kama malaika walioko mbinguni. Kwa hiyo ule mwili wa ndani, roho yako ni kama malaika. Lile ganda la nje lina mwisho, ni la muda. Na ndiyo maana unaweza kuwekeza sana nje. Nje si wewe. Mimi unayeniona hapa hujawahi kuniona, niko ndani ya mwili mdogo mdogo huu. Kuna mwingine anasema kumbe Gwajima mwenyewe mdogo mdogo. Ni kweli, hili ganda langu ni dogo, ila ndani liko jasusi la mbinguni ndani huko. Hata wewe vile vile, kwa nje unaonekana wa kawaida, lakini kwa ndani anaweza kuwemo mtu amesheheni vipaji, amesheheni wahai. Kwa hiyo, na ndiyo sababu sasa unielewe, nakuja kwenye hoja yangu sasa, uwe makini sasa. Ndiyo sababu mtu kama malaika, mtu ni kama malaika. Ndiyo maana unaweza kumwona mtu ana mashetani 500 ndani yake, unajiuliza yamekaaje ndani? Kwa sababu mashetani nao ni malaika. Kuna malaika wa aina mbili, kuna malaika watakatifu na kuna malaika waovu. Wote wale ni malaika. Majini wale ni malaika wa giza, mapepo wale ni malaika wa giza, mizimu ni malaika wa giza. Kazi yao ni kuharibu maisha ya watu. Sasa kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 7 inasema hivi: akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu umtese, umtoke huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, maana tu wengi. Wakamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwepo na kundi la nguruwe kilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika hao nguruwe tupate kuwaingia wao. Yaani mapepo wako ndani ya mtu, ndani ya mtu waingie kwa nguruwe. Ule mstari wa 13 akawaruhusu. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi la nguruwe likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakafa wapata 2000. Mashetani wako ndani ya mtu mmoja. Walio shetani watatu watatu wakaingia kwa nguruwe mmoja. Nguruwe wakachangamka, 2000 wakapoteza maisha. Ila yule mtu alikuwa hai. Alikuwa na mzigo ulioua nguruwe 2000 ulikuwa ndani yake. Mapepo ni watu wasio na miili. Majini ni watu. Watu kabisa, wanaweza kuona, wanaweza kusikia, wanaweza kusema, wanaweza kuoa, ila hawana miili. Ndiyo maana jini anaweza kumuoa mtu. Sasa hawa majini wako ndani ya mtu, wako wametoka, wameua nguruwe 2000. Yule mtu alikuwa na hali gani? Ukimsoma yule mtu alikuwa havai nguo, ameharibikiwa. Lakini walipoulizwa nyie ni kina nani, wakasema sisi ni jeshi. Lile neno jeshi kwa lugha ya Warumi ni askari 12,000. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na mashetani 12,000 yamekaa ndani yake. Maana yake ni watu wasio na miili 12,000 wanatosha ndani ya mwili wa mtu. Narudia tena, ni watu kabisa. Si tumesema roho ni kama malaika? Ni watu kabisa, hawana miili, lakini wako 12,000 wako ndani ya mtu mmoja. Na walipotoka nguruwe 2000 wakafa. Maana yake sita sita ameingia kwa kila mtu, kwa kila nguruwe. Kwa hiyo kumbe ndani yako yanawezaje kutosha mashetani 12,000? Yamejikunja, yakajikunja, yakajikunja, yakawa kila moja likawa kadogo, ila udogo wake hauathiri kazi zake. Roho ya mtu, sikiliza vizuri, roho ya mtu ina uwezo wa kukusanywa. Sasa unisikize vizuri, nataka kumaliza. Roho ya mtu au roho inaweza kuwa na umbo lolote. Kwa mfano malaika si ni roho? Malaika anaweza kuwa mti. Ukapita mahali ukaona mti mkubwa, kumbe ni jini. Malaika anaweza kuwa upepo, huwafanya malaika zake kuwa upepo. Ukaona upepo unakuja, huo huo upepo unakwenda kuezua nyumba ya mtu, kumbe ni jini. Kwa hiyo malaika anaweza kuwa chochote. Kwa hiyo mapepo wamejikusanya, mapepo 2000 wakawa wadogo, wakajikusanya, wakakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaanza kujifunza, na ndio maana watu wa zamani wanapofariki, kile kitendo cha kufariki walikuwa wanaita kukusanywa pamoja na baba zake. Yaani unapofariki unakusanywa. Siku ya kufa utaniambia. Unataka nikwambie wanakufaje watu? Anapokuja yule mtoa uhai, anaanzia kwenye miguu. Wewe wa ndani unaanza kukusanywa. Yaani unavutwa kutokea kwenye miguu, unakunjwa kama karatasi. Yule wa ndani. Miguu imenyoka tu, wanaanza kusema miguu imeanza kuwa ya baridi. Unakusanywa huko ndani, wakati unapumua, unakusanywa kutokea miguuni mpaka unafika kichwani, unakuwa kadogo kama ngumi. Alafu unabebwa, fyu, wanasema amekata roho. Unakusanywa, unabaki kama ngumi hivi. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa wanapenda kusema mtu anapokufa amekusanywa. Anakusanywa. Nikusomee baba yetu Ibrahimu wakati anafariki, imesemwa Mwanzo 25 mstari wa 8. Abrahamu akafariki, naye akafa katika uzee mwema sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake. Wengine wanafikiri kwamba alikwenda alafu akawa na meeting na mkusanyiko na watu wake waliofariki. Akakusanywa, akawa kama point, akamwambia twende wanakokaa wote. Unakuwa kadogo.
Umekusanywa. Pengine utasema kwamba hili andiko la Ibrahimu kukusanywa ni bahati mbaya, na Isaka naye alikusanywa. Mwanzo 35 mstari wa 29. Naye Isaka akakata roho, akakusanyika kwa watu wake. Ni mzee ameshiba siku, Esau na Yakobo wanawe wakamzika, naye amekusanyika. Kwa hiyo baba amekusanywa. Yani kuna jamaa yangu mmoja namfahamu, siwezi kumtaja kwa sababu yuko maeneo haya. Anasema alikuwa amelala, alienda kwenye mji fulani kuhubiri, akawaambia wachawi, kama mnajeuri mje. Wachawi ukiwaambia hivyo huwa wanakuja, wana kawaida. Anasema alipolala usiku akaona kwenye miguu yake anakunjwa kama mkeka, lakini ile miguu ya nje yenyewe imenyoka. Ila anasema wanamkunja nani? Anasema nikakunjwa bwana, nikabaki kama kuku, kama kifaranga, nikawekwa kwenye mfuko, alafu mtu akaondoka na mfuko amenishikilia, akapiga kelele ndani ya mfuko, Yesu! Wakamshusha. Mtu yupo kabisa na yuko hapa hapa maeneo haya haya, sitaki kumsema. Maana yake wamemkusanya mtu wa ndani, wanakupeleka mahali, akatosha kwenye mfuko kama kuku, na alipopiga kelele Yesu, ile shuka aliyokuwa amebebewa yakamwagika majivu. Live kukusanywa. Pengine unasema kwamba bwana Isaka ni bahati mbaya, Yakobo naye alikusanywa. Yakobo 49 mstari wa 33. Basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akakunja miguu yake kitandani akafa, akakusanywa pamoja na watu wake. Sasa wale wengine walikuwa wanakusanyika, huyu sasa amekusanywa. Ina maana kuna mkusanyaji amekusanywa, yani ili usizibe nafasi unakokwenda, unavutwa, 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 unakuwa kidogo, unatosha kwenye chupa. Ndiyo maana wachawi wanaweza kumkusanya mtu wakamweka ndani ya chupa. Unaweza kujiuliza kwamba kwani wamenibeba weka ndani ya chupa, chupa ni kubwa kiasi gani? Unakusanywa, unabaki kidogo hivi kidogo, unawekwa mahali. Kuna wengine wako hapa ulishakusanywa, uko kwenye pete ya mtu. Leo sasa nitakuelezea kwa nini wewe una balaa, una laana, huolewi, mambo yako ni magumu, nitakuonyesha. Alafu leo hapa kutakuwa na wachawi, leo watalala na viatu kitandani leo. Sasa kuna watu wengine wanaweza kusema bahati mbaya, lakini Musa naye alikusanywa. Maaskofu kaeni kidogo. Kumbukumbu 32 mstari wa 50. Ukafe katika mlima huo uendako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu yako katika mlima wa Hori. Narudia tena Kumbukumbu 32 mstari wa 50. Ukafe katika kilima huko ukwe yako, ukusanywe uwe pamoja na jamaa zako, kama alivyokufa ndugu yako Haruni katika mlima wa Hori, akakusanywa awe pamoja na watu wake. Musa naye amekusanywa. Ishmaeli alikusanywa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli. Ishmaeli huyu ndiyo baba wa Waarabu wote. Naye alikusanywa miaka 37, akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake, akakusanywa. Sasa unisikize kwa makini, sina muda wa kutosha, lakini kuna wengi. Formula ya kufa ni kukusanywa. Sasa tumeona kumbe roho ya mtu inaweza kukusanywa. Nisikilize vizuri sasa.
Kumbe wewe unapokuwa umelala, wachawi wanafanya hivi. Nikuonyeshe kwa jumla sasa, watu wengi wamekusanywa. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 10. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Akikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda Bwana. Kizazi kilifanya nini? Kilikusanywa. Sikiliza vizuri sasa. Haya ndiyo mambo yanayofanyika. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Unapokuwa umelala, wachawi wanafanya hivi. Kunakuwa na mtu kwenye jamii anayetaka maendeleo ya haraka, ataka atajirike haraka, apate mali haraka, apate umaarufu haraka, apate cheo cha kisiasa haraka, anapata mvuto, anataka awe mwanamuziki maarufu haraka, anakwenda kwa mganga. Anambia mganga, bwana, mimi nataka nipate pesa. Mganga anatoka usiku, anaangalia ni nani kwenye eneo hilo mwenye nyota ya pesa. Watu huwa wanazaliwa na nyota zao. Mafanikio sio bidii. Mafanikio ni nyota na bidii. Kama nyota yako haipo, hakuna bidii itakutoa. Si unajua umechinja ng'ombe wangapi pale machinjioni na hujatoka? Si unajua kazi unazofanya hujatoka, wenzako washachukua nyota. Hamna nyota, na haijachukuliwa Dar es Salaam, imechukuliwa kwa Wanyaru. Umekuja Dar es Salaam huna nyota. Wanachofanya, anaweza kuwa ni kiongozi wa kisiasa au kiongozi wa kidini au kiongozi wa kiserikali. Anasema, mzee, nisaidie niwe maarufu, niwe na nafasi. Mchawi anatoka usiku, anaangalia kwenye anga, anaangalia kwa vioo vya kichawi, anajua kuna mtu mwenye nyota ya pesa yuko Kisanga, yuko Chasimba, yuko kwa Ndevu. Wachawi wanakuja mpaka kwako usiku, si wameona nyota? Si unajua wale mamajusi wa mashariki waliona nyota wakaifuata, wanakukuta wewe umelala. Kinachoitwa nyota ni wewe wa ndani, wanakukuta umelala. Ukilala wenyewe wanakukunja. Sasa yule wa ndani wanakukunja, wanakukunja, wanakutoa ndani, unakuwa kadogo kama kidole. Alafu yule mtu anaambiwa sasa ni wewe, ila huonekani kwa macho. Sasa unawekwa kwenye pete, unawekwa kwenye pete. Yule mheshimiwa anaambiwa wewe unavaa hii pete, kumbe kwenye pete uko wewe. Sisemi kwamba msivae pete zote. Kuna pete za kuvaa kwa ajili ya kupendeza na kuna mapete ya kichawi. Unamwona kiongozi analo hivi lipete, anakuwa anakuelekeza elekeza. Kuna watu hapo leo na kunyang'anya watu ulioweka kwenye pete kwa jina la Yesu. Ninaamini umeanza kunielewa elewa kidogo, si ndio eh? Wangapi wanataka niendelee dakika 5 tu? Haya. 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 Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye pete ya mtu kuna watu 5 au 6 au 7. Kwa kadri lile pete linavyojaza watu wengi, ndio huyu mtu unaona nguvu ya kisiasa, nguvu ya kiuchumi, ni maarufu katika jamii. Ukimbishia mzee fulani hutalala. Ana lipete limejaa watu. Kama ambavyo ndani ya mtu mmoja walijaa watu wasiokuwa na miili 12,000, ndivyo hivyo kwenye pete la mtu mmoja wanaweza kuwa maelfu ya watu wamewekwa pale. Unakuwa unahangaika hangaika, mbona mimi niko hivi? Uko hivyo kwa sababu roho ya Yesu ilishuka chini ya shimo ikafanya kazi. Haina mwili ila inafanya kazi. Mapepo hawana miili ila wakafanya kazi ya kuua nguruwe. Na wewe huna mwili, umekunjwa, umekusanywa, ukawekwa kwenye pete la mheshimiwa fulani. Leo mimi natuma radi ya Mungu inakwenda leo. Ndiyo maana nimesema Bwana amenituma wewe nikugeuze, umwache nguvu za shetani, umwelekee Mungu. Unanisikia? Kwa hiyo nisikilize vizuri. Unakuwa umelala, unakuja unakunjwa, unakunjwa, unaweza kukunjwa ukawa kama doti. Na ndio maana wasomi huwa kuna msemo mmoja wanasema, unasema hivi, how many angels can dance on a sharp point of a needle? Kwamba je, ni malaika wangapi unaweza ukawaweka kwenye ncha ya sindano wakacheza? Jibu ni billions. Kwa nini wanaweza kuvutwa wakakunjwa, wakakunjwa, lakini udogo wao hauondoi kazi zao. Ndiyo maana mbu ni mdogo lakini anaua. Unavutwa unakuwa kidogo, alafu unawekwa kwenye pochi ya mtu. Taji mama mmoja ina malemba ya ajabu, lina pochi yake haliiweki, kumbe limekunja familia yote, inatembea kwenye pochi, limetajirika, lina mali, lina mabaa, lina biashara. Leo mama anakufuata kwa jina la Bwana, utawaachia watu. Watu wote piga kelele, njoo. Ndiyo maana nikasema sihubiri wa Kristo, nahubiria mtu yoyote. Kwa hiyo unakuta mtu amekunjwa, amewekwa kwenye fimbo. Wewe unaonaga watu wana vifimbo, unakuta mwanasiasa ana kafimbo amekaweka kwenye kwapa hivi hakaachi. Unajiuliza, huyu mwana fimbo haachagi? Na anakuwa anaongea na kanyosha nyosha hivi. Akikanyosha, hata kama mlikuwa mnamtukana tukana, mnatulia. Maana yake ni nini? Kuna watu wamekunjwa, wenye nyota ya fedha, wenye nyota ya madaraka, wenye nyota ya utawala, wenye nyota wamekunjwa wakawekwa pale, wako kwenye fimbo ya mtu. Kwa hiyo yuko mtu hapa kwenye fimbo ya mtu upo, na hapa upo. Yuko mtu hapa kwenye pete upo, na hapa upo. Leo nitaachia moto wa ajabu hapa. Na ukimuona mtu ampendi Askofu Gwajima, ujue anakusanya watu. Ukimwona yeyote tu, kwani kuna jambo gani la kutokunipenda mimi? Kwa sababu mambo yangu ndiyo haya haya. Watu walioibiwa, watu waliokunjwa, watu waliokusanywa, wakawekwa kwenye pete, kwenye fimbo, kwenye rungu, kwenye pochi, kwenye mikoba, mimi nawanyofoa na warudisha nyumbani kwake. Kwani usimpende mtu wa namna hiyo? Huwezi kumpenda kwa sababu na wewe kifimbo chako hicho, pete yako hicho, pochi yako hiyo, kuna watu wanaokusaidia hiyo biashara. Lakini nakwambia jambo moja tu, ujue leo wewe umetuijia kwa pete na kukunja watu na fimbo na mikoba na kuwachukua watu. Jioni ya leo ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, utawarudisha wale watu. Mtu aseme njoo. Kaa kidogo, nipe dakika chache tu. Kwa hiyo kila mtu hapa ana nyota yake. Kila mtu, hata kama wewe sio Mkristo, watu wote wana nyota. Mwingine nyota yako ni macho ya kuona fursa, ndio nyota yako. Wengine nyota yako ni kinywa, ukizungumza unaheshimika. Wengine nyota yako ni mikono, ukikaanga chapati tu unatajirika. Wengine nyota yako ni moyo, yaani wewe una moyo mzuri. Wengine nyota yao huna pesa, umepewa hekima. Niwaambie wanaume, wanaume nisikilizeni. Mwanaume unaweza kuoa kamama kenye nyota.
Hakana kazi, hakana chuo, hakajamaliza form 4, ila nyota ya mali kanayo. Unashangaa wewe ukienda unapata, ukienda unapata, ukienda unapata. Sasa kwamba huyu mama mbona ni golikipa tu, wacha nimfukuze. Siku kanaondoka na mali naondoka. Mimi nakwambia kuna vimama vina nyota balaa. Kapo, na sio kwamba eti unakaona kanaongea ongea. Ule uwepo wake tu mahali kametulia tu, hakaongei, hakajasoma, hakana lolote, lakini kuna nyota. Sasa hebu sema eh. Kwa hiyo mchawi mtu mmoja mjini hapa. Na bahati mbaya mchawi lazima awe ni ndugu. Anakuwa mwana ndugu. Yesu alisema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mchawi anakuwa mwana ndugu. Kila familia ina mchawi. Bahati nzuri mzee Gwajima baba yangu yuko hapa, na kwenye familia yake yupo, alikuwepo. Labda hamjamjua tu, kila kafamilia kuna ama kadada ama kabibi fulani ama mjomba fulani, na anajifanya kujitolea sana wakati wa misiba. Unajua kwa nini anajitolea? Hebu sema eh. Si amekuloga wewe, alikuwa ameshakukunja akakutoa. Sasa ukifa unabaki na yeye milele. Kwa sababu ukiwa uko hai unaweza kuhudhuria mkutano wa Askofu Gwajima, alafu Askofu Gwajima akianza kusambaratisha, utanyofoka kwenye pete, utarudi nyumbani. Sasa akikuua huna mahala pa kurudi, unabaki kwa mganga milele. Ndiyo maana wanaitwa sasa. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hasa mimi nimekuja sasa na mkutano wangu wa kwanza huu wa mwaka wa kwanza, ninakwenda mtaa kwa mtaa, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Nataka kuwafilisi wachawi kabisa. Vihenge vya wachawi na vibanda vya wachawi viachie nyota za watu. Hebu piga kelele, sema nyota njoo.